Amjambo mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV pote ulimwenguni ambapo unatufata, tunapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni sauti ya nabii inaonguruma kutokea nyikani. Juma J Masuku upande wa nyuma kamera ni Pepe Wewi Lonja anaseti kamera kwa upande wa nyuma. Mpendwa mtazamaji, kama nilivyokujuza hiyo tariki 2 Agosti mwaka huu ambao tunao kwamba tumekwenda kupokea mwili wa mheshimiwa hayati Kaliba Mulanga Pardon kutokea mjini Kinshasa na umeweza kuwasili hapa mjini Baraka mida ya saa 6 za mchana. Hivyo uongozi wa mji wa Baraka, meya wa jiji Jack Mbocha Hussein ameweza kutoa neno kusema kwamba mwili ukapumzishwe ndani ya chumba kinachohifadhiwa maiti hapa mjini Baraka katika hospitali kuu ya hapa mjini Baraka. Na hivyo leo mpendwa mtazamaji, ya tariki 3 Agosti mwaka tunao mida hii ya saa 2 ndipo maombolezo yanaanzia hapa kanisani, kanisa mojawapo la hapa mjini Baraka, Kadafa 34 Kadafa, chini ya uongozi wa mzee Cyprien. Hivyo mpendwa mtazamaji, utakwenda kusikia hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali, utakwenda kusikia hotuba kutoka kwa viongozi wa bunge wa taifa kama vile wa jimbo, utakwenda kusikia hotuba mbalimbali za familia, na usikose kabisa mpendwa mtazamaji kuweza kufata mwanzo hadi mwisho, kwa sababu utakwenda kusikiliza kiufupi na kiupana na kiurefu kwa maisha ya mheshimiwa mzee hayati Kaliba Mulanga Pardon. Utakwenda kusikiliza yote hapa mpendwa mtazamaji, endelea kujiunga pamoja nasi. Kisima cha habari ni Tukutane TV, kwa kifupi TKTV, tunapatikana mjini Baraka. Sio unakosa kufungua simu yako ili uweze kutufata, share, uweze kukomenti pamoja na kulike kazi zetu. Asante sana, endelea kufata matangazo yetu ya asubuhi ya leo.
Anaitwa, inaandikwa mkifaransa, lakini nitaessayer kusoma Kiswahili. Amen. Amen. Aliitwa Kaliba Mulanga Pardon. Alizaliwa Maola Lulenge tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 1958. Alikuwa mtoto wa Wakaliba Mwenyi na mama yake alikuwa anaitwa Mangaza Nelungu. Wote walishafariki, walitutangulia. Alikuwa originaire wa village Maola iliyo ndani ya groupement Bashimimbi, Basimimbi wengine wanasema vile, msekteri ya Lulenge, territoire ya Fizi. Yani marehemu Kaliba ni Mbembe Mbondo wa familia ya Bashimwenda, familia ndogo ya Kengwa. Alisoma sana école primaire Maola, mahumanité akamaliza, akafanya masomo ya kiganga Eastern 94 alikuwa gradué. 2009 akakuwa licencié mu santé publique. Paipel alifanya suivi, alipoursuivre encore maétude yake kufanya DEA, wanaita hiyo étude approfondie, na alipenda kumalizia, lakini mpaka wakati alikufa ili awe docteur alikuwa bado hajakuwa na ile grade. 2018 alikuwa breveté wa hautes études au collège des hautes études de stratégie et de défense, ingine inaitwa CHED, iko Kinshasa. Alifanya maformation nyingi, Nyingi sana, tukianza sisema hapa tutaenda mpaka kesho, lakini tunasema kumoja. Alifanya formation ya superviseur de santé, superviseur de centre, alifanya formation ya formateur des agents de santé communautaire, alifanya formation en méthodologie et recherche documentaire ku Setsuk Kinshasa. Tunaishia pale, alifanya vingine vya mingi kwa sababu wakati tunatusonga. Alifanya makazi sana, tutaje zimoja. Alikuwa ambassadeur universel de la paix, alikuwa mandataire en mine et carrière, alikuwa mwalimu wa chuo kikuu wanaoita assistant mu deuxième mandat ku Eastern Baraka hapo. Alikuwa cadre ministère de la santé, akatumika ku zone de santé de Nundu kwenye alikuwa hata fika superviseur wa zone de santé ya Nundu. De 67 à 1996 97, Kaliba akajienrôler mu groupe de combattants juu ya kubarrer njia kwa baagresseur ya nchi, kama vile tulivyojua walikuwa wanaitwa militants combattants, hao ambao walikuya kuitwa sasa wa Mai Mai, na akakuwa mmoja wa wale waliounda chama de manière officielle, chama cha kinachoitwa le Patriote Résistant Mai Mai, PRM en sigle. Akawa mpaka kiongozi, président national et autorité morale wa chama hicho hadi kufa kwake. À la suite ya accord inclusif ya Sun City 2003, akakuwa ministre nommé par l'ordonnance présidentielle, ministre wa développement rural mpaka 2006. 2007 élection, 2006 akakuwa élu, meilleur élu wa circonscription électorale ya Fizi hapa comme député national. Akawa nommé tena par ordonnance présidentielle comme ministre de la jeunesse, sport et loisirs 2007. Pardon Kaliba après pale, baada ya pale akawa nommé par ordonnance encore présidentielle comme membre du conseil d'administration ya Régie des eaux. Akawa élu encore, proclamé par la CENI en 2019 comme député national, aliyekuwa invalidé quelques 6 mois plus tard na Cour constitutionnelle. Situation familiale, ameacha veuve na watoto 17. Wale 17, wasichana ni 11 na wavulana yani wagarçons 6. Maisha yake ya Kikristo, alikuwa chrétien tellement convaincu et pratiquant mukanisa la Kadafi, tunasema Communauté des Assemblées de Dieu en Afrique, mu paroisse Flamme Divine Kinshasa kwenye mimi nakuwaka. Alikuwa na pratique mambo mengi sana kukanisa lile. Yeye alikuwa sawa ST na alisaidia hata mpaka kununua kiwanja cha parcelle ya Kadafi Kinshasa. Na wakati kanisa hilo lilipata misukosuko ya mingi, yeye hakukuwa anaweza kukaa mpaka suluhisho zipatikane. Na leo kanisa letu la Kadafi lina kiwanja pale Kinshasa kwa sababu ya Mungu aliyemtuma kwa kazi aliyofanya Honorable Pardon Kaliba Mulanga kwa sababu ya kufurahisha Mungu wake. Magonjwa, aligonjwa kwa muda, Akaenda tunzwa hadi pays étrangers. Alienda Kampala, walikuwa wanasema kama alikuwa na diabete, ndio sukari. Akaendelea kufuata matibabu, akarudia nchini, akaendelea kupoursuivre matibabu yake ku clinique universitaire. Lakini tarehe 18 za mwezi Julai, yani juillet, c'était une heure quelques minutes, Mungu destin yake ikasema kama natosha pumzi. Aliyetupa pumzi akakamata pumzi yake. Wakati alilazwa tu dans moins de 48 heures, na mambo ikabadilika, pema pema, pumzi pumzi, wakamtia ndani ya oxygen, basi akafariki, akaaga dunia kwa hospitali inayoitwa Centre Hospitalier HJ Limete Kinshasa. Familia yetu tunasema nini? Waami, connaissance, mandugu na jamaa na marafiki na nchi mzima Kongo ilikuwa bado inahitaji kazi zake, lakini destin ilidécider autrement, ikamwarracher kwa ile yote upendo tulikuwa nayo kwake.
Rafiki, bandugu, ba collaborateurs, ba collègues ya baba yetu mwenye alikuwa autrefois infirmier, soldat, combattant, ambassadeur de la paix, ministre et député honoraire. Merci pour votre soutien et attachement indissociable que vous aviez montré à la famille depuis l'avènement qui nous a frappé, celle qui est la disparition de notre père. Et nous souhaitons à ce que ces gestes d'amour puissent être répétitifs et au quotidien, afin de vivre ces chaleurs d'amour que vous nous montrez depuis quelques jours. Cher Père, vous avez laissé derrière vous deux femmes et 17 enfants qui sont jusque-là inconsolables, qui ont perdu de repères parce que vous étiez notre lumière. On ne sait plus où tenir. Vous aviez laissé vos frères, vos sœurs dans des situations atroces. Nous avons compris et nous acceptons et nous subissons votre perte, votre départ, qui a fragilisé notre cœur, notre âme, même notre esprit. Et nous tenons à prendre des relèves. Malgré que vous avez laissé la barre très haute, mais nous prenons notre responsabilité pour que votre lutte puisse être notre combat, surtout la lutte de la détermination, de l'unité et de défendre la République. Et comme vous me le disiez toujours, que vous aviez investi dans l'homme, et nous supposons, nous prions que cet homme puisse se souvenir de vous tous les jours par vos œuvres. Papa, vous aviez que 66 ans, selon votre corps, mais votre connaissance, votre mental, votre esprit, surtout votre connaissance et l'expérience que vous aviez nous met en doute de l'âge que vous aviez. Cela prouve que vous aviez une expérience approfondie que nous ne savons pas comment vous remplacer, parce que les êtres comme vous ne viennent pas facilement dans un territoire. Vous aviez combattu, vous aviez lutté jusqu'à la dernière minute de votre vie. Vous étiez fort. Vous nous aviez promis que vous allez revenir. Vous nous aviez promis que tout allait changer. Vous nous aviez dit que vous nous aimez parce que vous saviez que vous allez revenir et nous montrer votre amour. Mais aujourd'hui, nous nous rendons compte que vous êtes partis. Nous acceptons, nous subissons, nous endurçons. Nous vous disons merci, surtout pour l'amour.
Que vous avez laissé entre vos enfants. Vous me l'avez dit plusieurs fois que vous aimiez vos enfants autant et vos enfants vous aimez aussi. Et j'ai pris que cet esprit d'amour puisse rester en vos enfants, en vos femmes, que tu puisses donner la force, parce que je sais que vous aviez servi Dieu jusqu'à la dernière minute. Et vous l'avez appelé plusieurs fois Jésus-Christ, votre frère. Je suis sûr et certain qu'il va intervenir et qu'il va nous donner ses forces. Je vais demander à mes sœurs de s'incliner et de dire au revoir officiellement à notre mère. Merci papa. Merci beaucoup.
Administrateur wa territoire ndio tunasema, kisha maire de la ville, kisha tunaenda kwa députés provinciaux, kisha tunaenda kwa députés nationaux, kisha tunaenda kwa représentant wa gouverneur. Vile ndio tunasema, sidhani kama kuko ministre hapa, hakuna ministre na ndio tutaendelea vile. Basi kama administrateur wa territoire ama représentant wake yuko hapa, asimame na aseme. Donc tutaongoza hii kipande hii kipindi ya administration publique. Kama iko basi atakuwa maire ama représentant wa maire.
Jambo kanisa. Tena tunasema pole kwa ya badéputés wote provinciaux. Tutaanza mbele présentation kidogo. Tumesha kusema pole kwa jamaa na pole kwa territoire yetu yote ya Fizi na Sud Kivu yote. Tutasema mbele présentation kidogo ya wanabunge. Mimi ni Honorable Bungu Maite Job, niko mchaguliwa wa territoire ya Fizi na mimi ndio président wa caucus ya badéputés ya territoire ya Fizi.
Pole tena. Mimi ni Honorable Kabungulu Mateso Mezo Kiskal, niko député mchaguliwa wa Fizi.
Pole. Mimi ni Honorable Ndondani John, député provincial élu wa territoire ya Fizi na msemaji wa wanabunge wa tarafa la Fizi kwenye bunge la Kivu ya Kusini.
Ninaitwa kwa jina la Alimasi Malumbe Matie, niko mchaguliwa wa territoire ya Fizi.
Na sisi tutapima kusema neno fupi tu, sababu mazishi kilio shagawa ndio walitoka Kinshasa na kufika hapa, ndio maana tutasema tena mambo mingi, lakini mimi nitasema mambo karibu tatu. Neno la kwanza ni kusema kama Honorable Kaliba aliyotuacha ana wandugu wengi na warafiki wengi. Unajua kama ameacha pia jamaa kubwa, tusiishe tu kuzika, lakini marafiki na wandugu wapate kukumbuka jamaa marehemu alioacha. Neno langu la pili ni kusema kama Honorable Kaliba alikuwa mganga na alitumika kazi mingi sana. Najua mimi nilifika pale Nundu kama médecin directeur, nilikuta hivi mingi za Kaliba pale, nilitumika pia Minembwe kama médecin directeur, nilikuta pia maembe zake mingi wa plateau. Nawaza wandugu wetu wangali wa vijana, wa médecin na wa infirmier, naweza kuwa mfano mzuri wa kuiga kwa maisha yetu ya kikazi, naweza kusaidia pia kuendelesha kazi mzee aliyotumika. Neno la tatu nitasema sababu mzee Kaliba alikuwa politicien na alikuwa politicien mkubwa sana. Nawaza leo sisi wa politicien wote kuko kitu kimoja tuko tunajuta. Leo mzee Kaliba alifanya parti na ilikuwa parti kidogo, ilikuwa parti kubwa sana, lakini nawaza ile parti hatukusawa vile watoto wa Fizi hatukusikia ile tunasema vision, sababu mimi nasema watu wengi wanasema tupendane kama tungali tunaishi, tupendane hivi tungali tunaishi ndio tunapaswa kupendana. Mzee.
Na vision kubwa sana, lakini watoto wa Fizi hatuku intégrer ile maisha yetu. Kwa leo tunakuwa parti za mingi zilianza nyuma ya PRM na zinazaa matunda ya mingi sana, lakini leo watoto wa Fizi wanakuwa wanabebwa wote, wanakuwa nyuma ya maparti zingine. Na waza ile ni kitu tungepasha kuwaza na sisi tuangalie namna gani tunaweza kupeta ile vision yake ili na sisi kama tukomale katika politiki. Tunasema tena kwa jamaa na watoto wa Fizi, pole na mkubwa apumzike mahali pema peponi. Asanti na Mungu aendelee kutubariki. Amen.
Atajipresente kisha ndio tutasema neno letu.
Jambo kanisa la Bwana. Kwa majina naitwa Theophile Basoshi Yubwe, niko député national élu wa territoire ya Fizi. Lakini nawaza kisha neno lake kuko neno lenye nilipashwa sema kama vile mnajua mzee Pardon alikuwa député national. Na kama député national kuna habari fulani ndogo ya président wa Assemblée nationale alitutuma tuiseme. Lazima kisha akimaliza tunamaliza yetu ya député, kisha kutakuwa message ya président wa Assemblée nationale Mheshimiwa Vital Kamerhe.
Asante sana. Tunashukuru ya neno tunalo ni kusema kwamba Pardonne Kaliba Swati tulisema amefanya mambo mengi sana na ni lazima tujue ile. Mnajua hapa msalaba patandika ne alizaliwa wakati fulani na alikufa wakati fulani, na pale kunakuwa tre ile mstari. Sasa ile mstari inarepresente vitu mtu alifanya wakati alizaliwa na kukufa yake. Na hapa mkweli Honorable Pardonne, Excellence Pardonne Kaliba alifanya mambo mengi ndio na represente ile. Na tu kitu kimoya akosa kusemewa hapa. Pardonne Kaliba iko parmi ba fondateur ya Mwalo. Mwalo kazi tulianza pamoja sisi sote pale Makobola kukumbuka waliokufa kiolela. Yeye ni mmoja msimamizi mkubwa sana kwa mambo ya Mwalo. Hata ile monima inajengwa kule yulu ni yeye alileta ile majengo pale, na wengine wakakuwa complete. Ni kusema iko shujaa kweli, ile nao ni lazima mjue kwanza mwili wake tulikuwa tunaongoya jana pale ipite pale kumwalo, lakini mazingira haikusaidia. Hiyo ni tulipenda tuongeze mjue kwamba yeye mzee Kaliba naye tuacha iko kweli shujaa ngambo karibuni zote, na tungiliomba jamaa kusema Wakaliba wako wengi, wako wengi na wazaliwe wengi, na cha muhimu nitafuta kusemea jamaa, tukisema hapa tunyoroshe mkono, nani mwenye yatima hapa? Mtasikia utaona kanisa yote na yale. Donc msife moyo, Mungu wetu anakuwa Mungu wa yatima na wajane. Anakuwa Mungu wa wajane na wa yatima. Ule Mungu iko pale na iko pamoja na nyinyi. Wayatima wanayalana hapa sana, na Mungu aliwasaidia wanakomala. Vijana wa mzee Kaliba, mjue vile vile Mungu yuko pamoja na nyinyi na mtakomala ipasavyo. Sasa jinsi tunaokuwa na habitude huko mfuko kidogo, tutaachia jamaa. Sisi wa député nationaux tuko na 5 millions 600 francs congolais ama 2000 dollars, tutapatia familia, itabakia na ile isaidie. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Turudie, tuko mkanisa tafadhali. Nawaza kama jinsi niliwaambia, tuko kanisani, tuheshimu kanisa, tuheshimu mzee alituacha hapa. Napenda niseme kama kuhusu ile neno nilisema ya Mheshimiwa Vital Kamerhe, alisema nikifika Fizi ya kwanza nipatie tarafa mzima ya territoire ya Fizi pole kubwa sana kwa hii msiba yenye tulipata. Akasema vile vile watoto na mama zetu nao vile vile tufikishe message yake ya pole, kwa sababu yeye nasema alikuwa penda afike ile siku moja kwa aéroport. Aliita bakakia mwambia kama ushakuwa mu avion mu vol. Niliita president wa Lasa akaniambia no, ashakuwa mu avion juu alikuwa ma voyage mingi Bulaya, alikia fika vraiment nyuma, mais vraiment anaporter à cœur hii situation yote, na ndio pale alisema tuendeleshe ile ambayo mzee Kaliba alikuwa nayo. Na waza wale watu wote ambao wanasoma kwenye mitandao waliona jinsi kuanzia secrétaire général wa parti yetu ya UNC, parce que faut muyue kama mzee Kaliba kuimula ilipita hapa alikuwa candidate ku AVK 2018 ya chama yetu ya UNC. Alisema tujifunze namna gani kuendelesha ile upambanaji wake. Niliwaza saa député provincial alisema balirudilia ile question, ni wakati ya sie élite intellectuelle pour réfléchir comment tunaweza pérenniser zile haki za mzee Kaliba. Na kwa mwisho alisema ametuma na yeye msaada juu ya jamaa, sababu jamaa itaweza hii shida yote bila msaada wake, na kikawaida itasaidia ni jamaa, watoto, ana watoto, nilisikia watoto wengi, na aliacha $15,000 juu ya ile msaada ya. Ni kusema ile $15,000 mimi ndio niko nazo, tutaonana na jamaa après kilio. Asante.
Asante sana. Basi kunakuwa na liwa yetu sisi wa député nationaux tutaitia pale, kisha baadaye ndio tutaita représentant wa gouvernement.
Enu ese ese longe. Kwa wale ambao wanijui, mimi ni Honorable Maître Albert Labani Msambia. Nimekuja hapa kureprésenter gouverneur de province en qualité ya directeur de cabinet adjoint cabinet yake. Alitutuma juu ya événement mbili. Événement ya kwanza ni juu ya commémoration ya 26e anniversaire ya massacre ya Makobola. Tulishinda pale jana toute la journée, tukamaliza 16h, tukatoka pale Makobola, tulikafika hapa jana na 20h30 juu tukuye tuparticipe kuma obsèques ya notable wetu Honorable Kaliba Mulanga Pardon. Neno ni fupi, ni neno la pole. Gavana wa jimbo aliniambia niwapatie pole. Wakati alipataka habari ya kifo cha Honorable Kaliba Mulanga, alipataka saa vile mstuko, kwa sababu alikuwa anamjua sana, na ikapendezwa saa maiti ilitoka Goma inafika pale Bukavu, akatuma vice gouverneur aende pale atie liua gerbe de fleurs. Tulikuwa naye pale kwa sababu gavana alikuwa tayari amekwisha safiri kwenda Shabunda kikazi. Tulikuwa pale tuliomboleza pamoja na familia na mpaka gisi maiti imekuja hapa, na amesema kama ni lazima akuwe représenté kwenye hii maziko, na ndio maana nilikuja hapa. Nilikuja na hii délégation ya wadéputés wetu wa Fizi kwa sababu tulienda kumwona sisi wote tukamwambia hii habari ya kilio. Nilikuja pia na coordonnateur wake wa investigation iko hapa juu ya kuzika mzee wetu Kaliba. Neno la pili Ni neno pia la.